Kipindi kile tuseme miaka 2000 hivi kwa kabla ya sasa hivi, mawakala wengi ni walikuwa nje. Kwa hiyo wachezaji wengi wanacheza ndani, lakini wanategemea mawakala kutoka nje.
Yes. Yes, kutoka nje. Yes.
Na nahisi hii ilikuwa na faida au hasara kwa kiasi gani?
Upande mmoja ilikuwa na hasara kwa sababu ni vizuri kama sasa hivi ilikuwa tupate wakala wa kwetu mapema ili na wao wajiendeleze kimaisha, kwa sababu ukizungumzia maisha ni ya kila mmoja, sio mtu maalum. Kila mtu anahitaji maisha, ndio maana anapambana, mtu anasoma kwa sababu. Lakini sasa wakati huu ilikuwa kidogo bado kwetu huku, nafikiri watu hawajajua umuhimu wa hili jambo. Kila mtu anaogopa kuingia, kila mtu anaogopa kudipu. Unakuta ndio maana unakuta muda mwingi wachezaji wa Tanzania wanatumia nguvu yao hapa Tanzania. Mtu anapata nafasi tayari age ishakwenda, bado miaka 6 kuacha mpira, anapata nafasi ya Arabuni, anapata nafasi ya Asia. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ngumu. Lakini sasa hivi mtu yuko under 17 hajacheza Premier, ligi ya Premier bado, basi anaweza kupata nafasi Indonesia, Denmark, akaenda trial akafanikiwa, na akaenda, na muda ukawa bado mrefu wa kufanya nini, wa kuendelesha kuonyesha kule nje.
Nakafanikiwa kwa kuendelea kujionyesha zaidi. Na tukirejea kwenye CHAN hapa, labda unahisi ni hatua gani zichukuliwe ili Tanzania iwe tishio zaidi kunako michuano hii?
Lazima tuwe serious kwenye foundation, kwa sababu huku ndio kwenye wachezaji. Na sasa hivi kama nilivyosema tayari kuna upana wa michezo. Kwa hiyo academies nyingi, maandalizi yako mengi, vifaa vipo vingi. Kwa hiyo lazima tuwe na foundation nzuri huku chini. Na nafikiri wanajitahidi TFF.
Na wameshauri hata klabu kuwa na wachezaji zile timu za vijana ili kupata wachezaji zaidi baadaye wengi wazuri.
Yes, timu za vijana, yes. Yes, sasa tukiweza huku chini basi rahisi kwa timu ya taifa bora zaidi ambayo strong, ambayo tunajua hii tukienda sehemu fulani basi matokeo ndio yataleta faida.